Mimi nataka nikuambie mapema ili nisikustukize ile siku ikiwadia. Mimi nina safari. Alafu safari yenyewe sikupanga mwenyewe. Tulipanga na John twende mjini kutafuta maisha. Aha. Sasa ni nini kabisa?
Sasa uko pena uende mjini. Kuiki kijijini yote uniache mi peke tu. Ukienda kuta kunishindia kule, nihangaike tu mwi mjini yote. Uko pena nihangaike?
Sandrine, Sandrine. Unachokifikiri ni tofauti na mawazo yangu. Kweli najua kuna wanawake, ila siwezi nikakusahau kamwe. Lengo la kwenda mjini ni kutafuta maisha. Angalia kwanza jinsi tunavyoishi. Na mwanamke anahitaji gharama. Nashindwa kukununulia kopo la mafuta, makeup yenyewe ndio hivyo hivyo. Unataka tuishi aje sasa? So, Sandrine, wewe ni mpenzi wangu. Na kitu nakuahidia sasa. Kitu nakuahidia, nikifika mjini, nikirudi, nitakufanyia bonge la surprise. Mwenyewe hautokao ukashangaa.
Kweli?
Yeah.
Ai, naweza shukuru sana.
Ndio hivyo. Be happy, be happy my baby. Nahitaji niwe nawe. Na sitaki nikuone ukiwa na kinyongo. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kaka. Karibu.
Jambo.
Jambo.
Kwema hapa.
Kwema.
Nilikuwa naulizia John na mkuta.
Kaka Johnny alitoka tu paka turaga nsi anaenda kutembea tembea mitaa, lakini hakudetermine kama ni mitaa wapi alienda enda tu.
Sawa.
Hakika tutamwambia aje?
Msijali, tamtafuta mwenyewe.
Okay, sawa, hakuna shida.
Sawa, bye.
Okay.
Niko na maongezi kidogo na wewe, sijui kama unaweza nipatia nafasi juu nikwambie haya.
Ongea, ongea.
Kakangu, mimi nakuonaka unapita, unapita tu maiji, maana unashuka, unapanda, unashuka, unapanda. Kaka, hiyo kushuka kupanda na kuwaka na kuangalia, yani unanivutia. Nikilala na kuwaza, yani na kuona sura yako inakuya tu mbele ya macho yangu. Sawa kaka. Mtu hanawezi ficha siri iliko hapa pa roho yake. Ila ipo tu siku hii moya maanake ile siri itamsumbua na naisema. Na ndio vile vile mie nasema tu biko wazi. Siwezi endelea kubakia na maumivu roho yangu. Na hivi si nilikuona napita, bora nikwambie kaka.
Oh. Umeshaongea sana, sawa?
Kaka hapana, isikize, mimi siamaliza kakaangu. Mimi siamaliza, sasa ifika hata appointment yenye nilikuwa napenda nikwambie.
Usiniguse kwanza, niachie kwanza.
Okay, haina shida. Kifupi tu kaka, mimi nakupenda. Nakupenda kakaangu.
Umetumwa.
Unikubalie ombi langu.
Jongea kwanza kule, umetumwa.
Sasa binakuwa, si mimi niko kwambia, maana niko nakwambia biko kwa roho yangu.
Sikiliza nikwambie wewe.
Mimi nakupenda, nakupenda.
Nakuheshimu sana. Nakwambia usiniguse. Nakuheshimu sana. Sawa? Nakwambia usiniguse. Yaani umeangalia hii kijiji chote ulikosa wanaume mpaka ujue ni mimi.
Kaka usiniumize kakaangu, usiniumize.
Wewe sikiliza nikwambie.
Love you, nakupenda.
Nishasema usiniguse. Nakuheshimu sana dada. Nitakupiga makofi sana.
Usinifanyie hivyo kakaangu.
Ukome.
Nakupenda, nakupenda.
Ukome kama gisi ulikoma kwenye maziwa mama. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba unanisomesha hapa mambo ya maisha, mambo ya muhimu. Unakuja kuniletea mambo ya mapenzi. Ulisikia mimi niko hapo kwa ajili yako. Nakwambia hivi, ukome. Hiyo mwanzo mwisho kunisimamisha. Ukanisimamisha nitakutia makofi. Utakuja kunishangaa kwenye hichi kijiji. Utanichukulia kwamba mimi niko chui mbele yako wewe. Pumbavu wewe. Wewe kunisimamisha.
Kaka nisikilize, nisikilize kakaangu.
Akusikiliza nani? Akusikiliza nani?
Mtoto silali.
Nishakwambia usiniguse. Pumbavu wewe.
Silali juu yako kaka.
Tena ukarudia na kutia makofi wewe.
Kaka, unaenda hivyo kakaangu, usingenisikiliza basi kaka.
Ah, bwana James.
Yo.
Vipi?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema.
Za huko?
Ah, fresh kabisa. Sasa bwana, mimi nishatoka nyumbani kukutafuta. Wakaniambia haupo.
Basi unaona kwenye mizunguko wangu nimeshaenda patana na majaribu pale kwa jirani pale. Nimeenda kutana na sio hepi.
Epi.
Hepi anakuja kuniletea tu masuala yake pale ananisimamisha. Oh kaka, sijui mimi nakupenda bana. Nikamwambia ni ukarudia tena nitakutia makofi. Ndio kusema mimi kama hepi kweli na mimi. Unaona kweli tunaendana hapa. Ijapokuwa si ajabu hiyo.
Ndo akakwambia tu anakupenda.
Nakwambia sijawahi kuonaga mwanamke kulikuwa asubirie mimi niende nimtongoza na nitongoza. Wapi na wapi?
Makubwa hayo.
Yaani ukamuona tena na wewe na umwambie. Ule John sio mtu wa kawaida. Ndaweza nikamtia makofi pale akachanganyikiwa kweli. Yaani mimi ni mtu mbaya sana mimi. Niko na mambo yangu mimi ananichanganya mimi maisha gisi yalivyo hapa kwetu. Yeye anakuja kuniletea mapenzi. Kama anatafuta mapenzi aende kule. Aende atafute kule. Sio mimi aje nivamie hivi.
Sasa baba, okay.
Tuachane na ile bwana.
Sasa mimi kilichosababisha niende kukutafuta ni kuhusiana na ile issue. Sasa sijui kama vipi ushabahatika kupata zile hela au?
Kulingana na ile habari rafiki yangu. Najua kwamba siku ile tuliweza kuongea. Sawa? Nikakwambia nipe muda. Nipe muda. Mimi nipo kwenye mchakato wa faranga. Maana faranga ndio kila kitu. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka nikuombe ni hiki. Endelea tu kuvumilia kunipa tu muda. Sawa? Uendelee tu kuvumilia. Maana kwenye natega nina imani nitategua pale. Kope itakuwa tu fresh. Sisi tutaenda tu, hakuna shida. Sawa?
Basi sawa. Sawa. Ninaamini utatimiza.
Sawa. Wewe nifuate tu kwa umakini.
Mimi kila kitu chote kitakuwa tu sawa tu, usiwe na wasiwasi yeyote wala usiwe na shaka. Nilivyosema tutaenda na tutaenda, nilivyokuambia kwamba nitatafuta tu. Nina imani. Kwani nategeza tu sehemu. Dili kiwiva tu hivi tunakwenda. Kwa mimi nataka niende basi hivi niko haraka haraka. Niende kwa nipumzike kidogo. Kale ka mtu nakutuma tena umwambie. Nakutuma tena umwambie.
Bwana, achana naye asikusumbue. Basi na mimi naona sina issue tena ya kufika huko.
Umwambie.
Turudie basi kwa pamoja.
Sawa sawa sawa. Sawa. Ndugu yangu, nadhani kwamba nimeshakuonyesha mwanzo wa shamba. Nimeshakuzungusha kule kote, tumekwenda mpaka kule. Nadhani shamba umeshaiona gisi ilivyo.
Nimeshukuru nimeliona kabisa shamba jinsi lilivyo. Sijui utaniambiaje kuhusiana na bei.
Bei natumaini umeshaona gisi mihogo hapa ina nawiri, sawa? Kwa hiyo tusipunjane. Wewe mwenyewe unaiona. Sawa? Mimi nilikuwa naona hivi kwa tukitumia vibarua. Lakini nitaka niombe kwanza shauri kwako. Je, unataka vibarua au nitoe tu bei kwa jumla?
Lazima tuheshimu kwanza vibarua jinsi vilivyo, tujue shamba kama inachukua vibarua vingapi.
Shamba yangu mimi ina vibarua 27.
Kibarua kimoja kitachukua kama ngapi?
Kibarua kimoja ni 40,000. Wewe mwenyewe unajua bei hapa kwetu.
Unajua kaka, sile biashara inabidi wewe rizike na mimi nirizike, tusipunguzane kwa mmoja upande. Ndio hivyo, tusikilizane katika vibarua tunavyoongelea.
Sawa, hamna shida. Hamna shida. Okay, inabidi sasa tujumlishe sasa vibarua. Maana nimekwambia kibarua kimoja 40,000. Tuweke sasa mara 27. Nikitumia utafiti kwenye akili yangu
Kama 1,080,000 hivi.
1,180,000 ndio.
Eti.
1,180,000 franga za Kongo. Ndio pesa ambazo unaachia hapa.
Okay. Okay, nimesikia.
Ndio.
Lakini sasa kufuatana na hilo mimi nitakushusha kidogo. Mimi nitakupa kama 1,000,000 kwa sababu tusipunjane upande zote.
Hapa utakuwa umenipunja ndugu yangu. Unaona shamba gisi lilivyo nawili hapa. Wewe unataka sasa unipunje mimi nihangaike kweli, lakini unaona shamba.
Asieti hivyo tu, kila nafsi kila mtu irizike bana. Tufanye hivyo basi, tusiumizane. Nitakupa tu 1,000,000.
Okay, hamna shida. 1,000,000 sawa, mimi nakubaliana na hilo. Maana najua kwamba 1,000,000 mimi nitakwenda pale na present dada zangu pale watarizika tu, hamna shida. Mimi ndo kaka yao.
Asante, asante kabisa.
Okay, nashukuru kwa hilo.
Na kufuatana na pesa, utafika pale nyumbani ya kwa ndugu John, utaulizia tu karibu na shule la Epebalo, utanipata pale.
Okay, napajua sana ndugu yangu, sio na wasi.
Asante.
Nitakuja tu pale tutamaliza, hamna shida.
Okay, tutamaliza mambo yote. Asante.
Poa, nashukuru sana.
Asante.
Safari njema.
Asante nawe pia.
Mimi nabaki kwanza hapa, niko nachanganya kidogo, alafu nirudi nyumbani niwaambie yali ndio.
Asante. Maongezi mazuri. Usikose kupitia hela zako pale nyumbani.
Ya hela, wewe cheza na kwingine kulikoni, nakuja baba.
Okay, ulizia tu pale tu. Asante kaka.
Sawa sawa.
Kitu muhimu hapa baby ni kukujulisha sasa ile safari sasa. Kukuambia kama safari imekamilika. Maana na hapa namsubiri ni John. Namsubiri John aje ili tuangalie namna gani ya kwenda sasa mjini. Maana yeye ndo aliniambia kuhusu pesa nimsubirie. Mbona uchangie?
Na John ule maskini atatosha makuta wapi? Ine mtaenda naye.
Usihofie, usihofie. John ana shamba, unaona? John ana shamba la miogo. Ndo akaniambia auze kwanza shamba ndo alete pesa.
Yaani John mwaka analima.
Hakuna walimaji kama John. John na dada zake wanalima na kuambia ni hatari. Asikwambie mtu. Ndo hivyo. Cha kwanza nikifika mjini, unajua nini? Na kutumia mavazi pa. Na cha pili, zile makeup zenyewe zile. Na kutumia pa. Unaona? Ni podo. Kwa sababu najua wanawake mnahitaji gharama.
Ila usije kunisaliti. Maana nawajua nyinyi wanawake. Kwa kuchiti ni maneno kidogo tu unatereza. Ndio hivyo. Na ile mamipodo mipodo hii lazima nikutumie. Hapo utaonekana pisikali katika kijiji. Na wengine wakushangae. Unaona? Nataka wengine wakushangae. Uwe na muonekano mpya. Kila mtu akikuona anasema yes. James kafanya kazi. Kula alikoenda anafanya kazi. Unaona? Tuangalie namna ya kwenda mjini. Oh. John huyo.
James vipi?
Safi. Bahati nzuri amefika sasa. Oh, niaje?
Safi. Shem vipi? Kwema? Za hapa. Na mmetulia tu hapa.
Tumetulia. Kaa basi hapo na wewe. Kaa basi hapo.
Okay.
Na hapa hivi ndo tulikuwa tunaongelea sasa kuhusu wewe.
Oh.
Ndo nilikuwa namwambia shemeji yako hapa mpango wa kusafiri namna gani tutaenda sasa.
Okay, sawa. Kwenye safari mimi najua kwamba safari ipo na itakuwa tu. Usijali.
Yeah.
Lakini Bwana James, kweli najua kwamba pesa zimeshakuwa.
Ndo kitu nachokisubiria.
Pesa zipo. Ila masikitiko sasa. Kwenye haraka haraka zangu na shangwe na vigeregere, pesa nimezipata. Lakini sehemu ambako nilikoziweka sasa mwenzangu hainiombi mimi kuzipata hivi hivi.
Na nini tena? Eh? John.
James,
Mbona sasa naona unataka kugeuka mpango?
ngoja. Mimi kwenye mpangilio niko tu pale pale. Tatizo ni pesa. Mimi juzi nimechukua watu nikapeleka shamba. Nimeuza shamba. Pesa zote kwenye furaha ya pesa. Nikaja tena kwa dada yangu Tano. Alafu sasa nikampa tena sharti kusema kwamba hata kukiwa shida kiasi gani mimi huyu nikienda kwamba zile pesa asizinipe. Sasa pale ndo mimi nashindwa nikajisahau kwamba mimi na wewe tumeshapanga plani kiasi gani. Hivi leo sasa yani ni vitu viwili ambavyo vinanichanganya mimi nashindwa kuelewa. Maana hivi kwa kusema mimi tena nitoke hapa mpaka kwa dada zangu kwenda kuchukua zile pesa.
John. Kwani unakuwa kama mwanamke? Eh? Siku zote mwanaume ni simba. Mwanaume jasiri huwa haogopi kitu. Alafu haitoshi. Tena wale ni dada zako. Unaona eh? Ambako ukienda na sauti ya kunguruma pale, haki ya Mungu John nakwambia, zile pesa utazichukua.
Ah, James. Uko mpatia mwenzako mashauri gani hivyo?
Unaona dili ikiingilia wanawake ndio inakuwa hivyo sasa.
Sawa, hakuna tatizo. Sawa. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke, natumaini kwamba hauwezi akatuingilia mambo ya mimi na wewe. Tulikupanga yeye hakuwa. Sisi tunafikisha tu ni habari.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo habari kwa hivi. Mimi sasa nataka nyanyue mguu kushoto kulia na kwenda mpaka kwa dada yangu Tano. Na kwenda kumwambia nipe pesa.